Habari za mchana mkubwa.
Nzuri.
Aha. Nilisikia sasa hapa njo kuna agence ya Papa Mangolo.
Ndio, hapa ndio agence ya Papa Mangolo.
Ah, okay. Nilisikia sasa agence yenyewe na très souple vraiment.
Ndio, hapa tunarahisisha batu kabisa kubeba transport ni voiture na gari ya kabambi Mambasa Butembo, Butembo Mambasa, kazi iko rahisi kila siku utakuta voiture, unakuta bashofere pale biko souple sana kubeba na bei rahisi.
Ah, okay. Hapa kesho mimi natuma vitu wangu Butembo. Ilifanya bibi yangu naye aende Butembo. Nilisi agence yetu ya Papa Mangolo iko très rapide. Mimi nawatilia confiance vraiment. Okay, mimi nakushukuru sana sana kaka.
Ndio.
Mimi naitoka Chinzululu Chimekeke.
Antuka na mie njo Fisto. Mie njo gérant wa hapa kwa agence ya Mangolo.
Okay, mimi nashukuru sana.
Ndio.
Tutaonana kesho.
Ndio.
Natuma vitu na madame niko naenda ku Butembo.
Ndio, kesho utakuwa na wakati ni 6h juste safari inaanza.
Ndio.
Ndio.
Kesho asubuhi niko hapo.
Antuka.
Okay. Huyu tena anapiga hapa. Anapiga, alipiga nini huyu? Ah, anasemaje ile kwa hapo? Ah. Ay, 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 ay. Mera shapiga mara hilo nzito nzito. Una umbi mimi nampenda tu jona anapiga bie sana. Ona tu. Acha nitafute kwa mai. Hapa. Ndio saa mageni, saa mbaya hii. Sipende saa bibi yangu alipiga bie hivi, sipende mageni mimi. Eh? Ah, sipende mageni mimi. Isa ndio saa mbaya hii. Eh?
Hodi hodi huku. Hodi.
Ah, karibu.
Ah, ndio.
Ah, karibu sana. Karibu sana.
Ndio.
Ah, karibu Oh, ni sawa kwanza.
Ah, Chinzululu. Habari ya masiku? Ndio.
Ah, karibu kwanza.
Ah,
Umekuta nimemaliza kukula basi.
Zaonekana masiku hii.
Sasa basi kwa njala.
Pole pole.
Eh.
Ah,
Hata siku ingine.
Ah, makiti kwanza ile kabisa. Karibu sana.
Asante.
Ah, kwa mlipita basi.
Bo, huyu twalizalikana kwake na bahati ya kupata chakula.
Kila siku tu mimi nakosaka.
Nikitembea tu naye tunafika fazi mtu amemaliza kukula.
Ah,
Tutakula hata siku ingine.
Nakosa na malaana.
Tutakula siku ingine.
Sawa sawa.
Okay, mnipatia kwa mpya basi.
Hapana, je, tunakia tu kuona siku mingi haonekani hapa Mombasa, kisha tunakia tu kusalimia kwanja.
Ah, okay. Mimi nafurahi sana. Wanasema wageni ni baraka, maelezo mambo yakuta anamaliza kukula moshere.
Ah,
Wewe usijali mzee, usijali. Basi Mary haiko hata tumsalimie.
Ah, Mary iko hapa tu. Mary iko hapa.
Ah.
Eh.
Karibu, karibu.
Ndio mama.
Mary.
Eh, mzuri, karibu, karibu.
Habari kwa. Ndio.
Asante Mary.
Karibu, karibu, karibu.
Asante. Asante.
Karibu sana.
Asante mama.
Ah, siku mingi.
One tu, niko tu.
Sawa.
Ah, bageni yangu. Mimi nafurahi kubaona.
Ndio mama.
Basi wanasemaka nyumba nyepo yake bageni haikwake na baraka.
Eso.
Bageni biko ba baraka kunyumba. Tutumie pamoja na bageni yangu. Yo, karibu bageni.
Ah, mama.
Asante.
Basi
Mama.
Asante mama.
bageni.
Mama.
Eh. Asante.
Ah.
Asante.
Ndio. Kisha mama nuko naenda tuona mama.
Banduku njo bibie.
Ah.
Wakati.
Ah, mama.
Mero shafaki ya maana hapa.
Wakati hapo iko matata.
Shafaki ya maana kabisa Mero.
Banduku ni ya lazima basi.
Ah, najua pia. Ndio Mero.
Eh.
Basi.
Ah, nyie baba
Oh.
Mombasa kushajenga.
sana.
Ah, mama butamu shakia kuona.
Mombasa iko mtamu sana.
Na njoo jina yangu ile mama.
Mama.
Eh, unaniita butamu njoo nini?
Mombasa tulikomea 1990.
Baba mkia mama.
Mm.
Ah, mukule.
Ah, Sawa.
Mukule pale shashiba.
Alisema vile tushakula.
Sasa tumefika tu na amekula.
Yeye amemaliza kukula.
Haina shida.
Asante.
Ndio mama.
Grandpa kula mboka eh. Niko na kanjala langu hapa hivi.
Ah. Ukaota waka siku gani kwa?
Mie.
Atia kwanza pale. Achi uta. Nakwambia. Mambasa ishajenga.
Ah,
Ishajenga sana.
Mvya alikuwa na Ah, gra.
Chunga kwanza. Mambasa ishajenga.
Mvya alikuwa na chakula wewe.
Ah, vie kabisa.
Ulikuwa deja msakula vye tu.
Mama huyu bibi yako.
Usimwachake.
Usimwachake. Parce que iko ponctuel.
Umere kabisa.
Tulikoma se. Kisha tamu. Maisha inaomba kukuwa na tembeleano.
Ile ni kweli. Unaona kisu tume.
Parce que kutembeleana ni kuonesha amour, upendo.
Amuru.
Upendo kufamie za marafiki. Ugali, tuone. Kutembeleana.
Nilikuwa na apeti.
Ami, deux jours nasiaka kula. Bibi yangu alitembea deux jours. Mungu abariki huyu mama.
Nikwambia tutembelee kule. Nakupenda kusikia.
Ah. Sawa. Hapa mzee unaweza yakosa enda eh?
Eh, basi.
Sasa je, hautatusaidia kutunawisha?
Tujinawishe gra, basi unaona vile makosa kama shafika mo nini?
Anagonjwaka.
Eh, anagonjwa.
Anagonjwaka. Depuis zamani bibi yake ananiambiaka bwana malaria kwa tena. Sasa zingine shamba.
Naangalia yeye, si tumemaliza alipokwisha kula.
Lakini huyu bibi ni bibi wa mzuri. Mungu ambariki. Telefoni yangu. Oh. Baba, bakie bien.
Baba tutonana.
Ah, bageni bameenda. Bageni bameenda baba.
Bageni bameenda, bageni bameenda. Wewe ndio ushakuwa msamaria mwema mwa hii nyumba yangu weye. Eh? Unakuwa napana chakula yangu eh? Ushakuwa ushajikuta msamaria mwema.
Ah, papa, tena kupatia bageni chakula ni mubaya, maanake sio ulikuwa chakula.
Utakuwa naendea kwa order yako, kwa order yangu.
Ah, bwanangu kupokea tena bageni ni mubaya kunyumba. Si wamekula, niliwaza chakula.
Wana nioneaka juu huko mrefu kumie. Chunga nikuoneshe.
Niliwaza ushakula.
Eh, unanioneaka juu niko huko mrefu kumie.
Haukukula sherehe yangu.
We, nilikula saa gani? Unaona nilikula saa gani mimi? Nilikula saa gani? Eh? Unaona mimi nilikula saa gani? Ngoja nikuoneshe.
Papa, pardon, nilikutilia chakula bwanangu, iko mugeni, bageni njo balikula. Pardon sherehe yangu, pardon. Sherehe yangu, pardon, pardon sherehe, kupata vile bwanangu, kupata vile.
Wewe chakula mtu kwa pana wewe. Eh? Chakula mtu kwa pana. Eh? Chakula mtu kwa pana wewe. Chakula mtu kwa pana wewe msenzi wewe. Eh? Chakula mtu kwa pana.
Weye Jurubi, depuli kula mboga yangu, ndawaonesha sasa, ndawaonesha na ujue wowote mwenye atawaka na kugusa hapo Njurubi atakuwa na kufa.
Hapana. Ni ule mwingine.
Umesikia Njurubi?
Haiko mie.
Wowote mwenye atakuwa na kugusa hapo atakuwa na kufa.
Pardon.
Umesikia? Umesikia Njurubi? Hapa Mombasa wowote mwataka na kugusa hapo Njurubi anakufa. Umesikia? Umesikia?
Mama, haiko mie.
Mimi mboga yangu.
Tulikuwa kambili.
Mimi nakatola mboga yangu.
Jurubi. Jurubi. Jurubi.
Kaka ni nini? Kaka nini hasi wakuwa hivi? Sunisa ngombe unisemea upende maneno ya kunisemea, unisemea asi naenda kwa masomo na ukuta huko wabadilika hivi, unisemee kwa.
Sara. Sara. Masomo imeisha.
Inaisha. Unisemee asi kwa nini asi unisemee kwanja?
Sitaweza.
Hautaweza sema mambo ya nini nisemee kwa mimi niwe mimi niko mloko wako unisemee mimi ni.
Oh.
Kaka unisemee asi kwa nini asi?
Oh. Umeniguza Sara.
Mambo ya nini ndio nimesikugusa?
Basi. Umekufa.
Mimi ni kukufa.
Ndio venye nilikuwa nalota. Mtu akiniguza basi.
Ha?
Ha? Dadangu. Ama ni saa zingine ni ndoto tu.
Manake mimi nakufa.
Me nilikuwa nalota mtu tu akinigusa basi.
Pale kwa ndoto tu lota. Si mimi niko hapa tu.
Saa zingine dadangu.
Pale kwa tu ndoto kakangu.
Mungu asaidie kwetu ndoto dada.
Iko tu ndoto kakangu, tukasia tabule kaka, iko tu ndoto.
Sawa sawa.
Kaka ba mama nenda natoka masomo nesikia na pambana sikia manake njale ile maneno ya ndoto yako ile Mungu atasaidia tu. Pale ulilota tu mimi nenda kwa kula.
Ni ndoto tu akose.
Natoka masomo nesikia njala.
Sawa.
Picha sura basi.
Utamu, utamu. Utamu. Jo.
Oh!
Utamu wewe unataka tu distraire.
Ah! Oh, Jurubi, Jurubi. Karibu kwanza.
We, habari.
Unanikuta niko ukazi mzuri moshe. Ona kaboro ndio niko akachora hapa hivi.
Ambo.
Hii dirisha niko penda. Niende ujisha yao.
Aha. Sawa, sawa. Na kia kuona.
Kiti basi mosheri, kala hata kidogo. Kala hata kidogo.
Ambo.
Na sisi tunekalaka tu bamba mbao wetu hapa hivi. Habari masiku basi.
Bo, ni salama kwanja.
Ah.
Mtu wangu. Mie Depuis tulikuliaka kwa ule master kwa Chimekeke.
Kule hivi.
Maana yake tu niko nalota tu ovyo ovyo.
Ah, Hivyo namna gani?
Mon chéri, si comprendre Naweza kukuambia hata kweli.
Hapana, usiniambie basi ndugu wangu. Unataka tena kuniambia tena eh?
Iko nguvu.
Hapa pardon. Usiniambie basi ndugu wangu, eh? Usinifungulie maneno nisikie.
Utamu. Hapana.
Usiniambie basi.
Iko tu weye.
Mie?
Bien.
Mie? Nini basi mie? Mie nini?
Ha?
Mie nini basi? Sema basi.
Nililota na ushakufa.
Mie tu. Mie tu ndio nikufe.
Basi
Nifazi nini? Nifazi nini?
Ndoto Mungu ananipatia.
Nifazi nini nikufe?
Lakini Chunga kwanza.
nini nikufe?
Acha kuna usilielie sana na Mungu.
Basi unasema mimi nakufa.
Sio utaenda tu. Master.
Hapana.
Basi ni vitu nilivyoona. Sasa sikia. Sikia kwanza. Mie chunga kwanza. Chunga nikalia. Hii maneno ishaniumisha kwa kichwa. Nililala ya kwanza. Acha kulia na wewe kama acha kulia bwana.
Niko nasikia basi.
Sivumilie, mwanaume anavumilia kana magumu yote bwana.
Basi.
Ya kwanza alilamuka. Usha zizima hivi. Nikastuka tu. Ui, umeanguka. Lakini sikia. Ile depuis tulitoka kwa Kimeke. Depuis tulikulaka ile chakula yenye bibi yake alituletea.
Kula nyama
Pale tu. Parce que ndoto. Ndugu wangu. Mimi ninakusaidia kulia.
Sasa watoto wangu nitawachana nani?
Utenda
bien. Arsene.
Utenda bien.
Archimède Arnold Arsene.
Sikia.
Wewe unakula kunyama.
Mtu akuchunga nitoshe na viatu. Utamsalimia nani? Nani? Lucifer.
Tuko nasema maneno hivi.
Basi ni vitu vyenye. Basi wewe ni feni. Ni vitu
nilifanya watu jua nini?
Njoo, njoo ile. Njoo.
Mama, haiko mie. Tulikuwa mbili.
Sara, habari kwanza ya masiku. Sara, jua nisalimie basi kwanza, habari ya masiku.
Mzuri.
Nisalimie asi Sara. Nini tena nisalimie kwanza mpati kwa
Kakangu alisema nisinge msalimia tena mtu, mambo alilotaka kama mtu anamguza anakufa.
Hey, hii yako ni fière ama ni kweli Sara?
Haiko hata minene, haiko pe fière, sie bote hata tumie paka mwaniguza na utakufa. Sikatale kukusalimia.
Ha. Nyi basi kama siku Musa kana ba fière namuna gani? Rafiki yangu tulikuwa naye jana hapa, wewe niambie mtu akisamguza na kufa. Achana na maneno. Jubi. Ha? Nini?
Umeniguza hako.
Kukuguza inakuwa problème? Oya, ya, basi, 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 basi.
Pala na we utamsalimia nani? Wenye washakufa nani? Utamsalimia hata malaika Gabriel. Unacheka?
Wewe uko sawa kweli?
Mama, ushaniguza hako. Tuko huku, bambie tuko huku.
Lakini unaona gizi unanishangalisha kwa sana.
Ya, sikuelewe hata kama unataka sema nini.
Adie rafiki yangu. Nanjalia mbali yako.
Make weye na dadako. Dadako ananiambia mie nikuguse unakufa. Naye nimguse na anakufa.
Ushakufa, ushakufa.
Nye wote musa kwa shetani ubie Mungu batu gani? Hapana.
Ninalia mplasi yako, ninajitia mpali yako. Uko nacheka.
Make wewe kukugusa tu hivi inakuwa problem.
Tena unanigusa. Mungu pokea.
Fameni unalainiwa.
Usha wewe ya maana tu sana salimia benye biko kule mbinguni. Sina tena kusema. Tena unanigusa.
Nini nisafika mbinguni mimi.
Sawa. Umeenda.
Familia unalainiwa, dada yako nakutilia bangi kuchakula ama iko na kufana namna gani kwanza? Weye na dada yako mazimu shabapani. Basi lakini Jubi tutuko na fama wengine na tunaacha ziaka.
Jurubi! Jurubi! Jurubi!
Mgusije nilikuwa nakwambia. Eh? Silikuwa nakwambia. Sasa hapa
Ukinigusa tu.
Basi.
Si unaona? Unaona?
Jurubi! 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 Jurubi!
Nani? Sara?
Abe.
Kuya.
Mimi kaka.
Kuya, kuya. Ikala pa. Sara.
Present.
Hapa nishashindwa kuvumilia. Parce que depuis niko najisikia mbaya depuis nikuelezea kaja ile ndoto. Batu bashanja kwanza niogopa. Na wewe vile niko nasikia bashanja kuogopa. Mtu akituguza basi. Kisha nimeona ninakutuma.
Wapi?
Tunajua kwa Kimekeke. Kwake.
Najua pale.
Unajua kwake. Jongea huko, jongea huko. Jongea. Uende umwambie bibi yake. Umwambie bwanake atusamee. Atusamee, maana kumwambie useme basi kakangu Jurubi anaomba pardo. Paske tukifika kwake nishaogopa kwake, nishasikia hoga.
Sawa kaka, mimi kwenda msemea pate sasa hivi.
Sawa. Alaki. Oh, enda, enda. Enda.
Sawa.
Karibu.
Eh, ndio.
Wewe nikubebee kichi basi. Mbona ushasirika sana hivi dada?
Ah, maana
Eh. Nikubebee kichi dada. Dada, ushasirika sana hivi.
ndio.
Karibu tena kwetu dada.
Sawa.
Jo, naona sasa unasirika dada, unakufa nini? Haukwake hivi, mbona unasirika sana hivi? Kuna kwa nini?
Ah, niko hapa ndani ya maneno mebe sanipitilia kule mambo ya kakaangu. Manake sijue kama isa manake sanipitilia njo. Ona tu hapa kwako na mimi nasirika tu. Maneno sanipitilia.
Kukupitilia ni maneno gani?
Maneno ya kakaangu. Siku na mimi natoka kutoka masomo nakuta kakaangu manake alikuwa lala pale kusalo. Sasa nguta niko lala pe kusalo. Na mkiana anashetuka mimi namuuliza, ah, kaka iko nini? Analota. Asa ananiambia tu analota. Mimi namuuliza lota si nini? Anasema hapana, mimi nalota kitu nyee si yalotaka. Njoo kanya nisemea bwanako abasamee nawe vile. Kama tu mtu anakugusa tu kumwili pale, basi tunakukosa. Bwanako abasamee. Ile ndio tu iliacha mimi nakuya hapa.
Kuna kwa bwanangu munaanza mulota? Ah, mbona mimi sielewe pale kama unataka sema nini kabisa?
Akose bwanako atakuwa mlozi. Mambo kitu nye kakangu kwa nisemele siku anasema kwa lota ke kama mtu anamugusa hivi kumwili ule ule na mtu ule na yeye habiko. Njo naomba katu muuliza katu bwanako. Kakangu ni papa nisema hivi ninge kusemea dada. Mwambie bwanako hivi abasamee na mimi sijui kama kitu kani. Maneno ndio anipitilia tena anipitilia tena ni vangu tena miaka yangu hapa niko hapa inanipitilia ndio ya kunipitilia.
Ha, Sara. Bwanake mwenzako ndio utasema kwa mulozi kweli? Bwanangu kwa mulozi. Ha? Sara! Ha, Sara unakimbia nini Sara? Sara! Sara kwa nini Sara? Unakimbia kwa Sara! Sheri? Ah, mbona shtuka sana hivi?
Ah, kuko vitu viko vinanisumbua. Ni nini hasa? Niambie.
Ah, bwanangu. Mbona maneno moja hapa nanipitilia?
Maneno gani tena Sheri?
Si mdogo wake nani ya Njurubi anitoka hapa ye Sara. Anyelezea bia mingi bwanangu, nakwambia mie peke kwa ananipa naoga.
Kuhusu nini?
Sara anasema hivi, weye uko na kwa nasumbua kaka yake ye Njurubi. Kwa gisi yenyewe umekuwa mulozi, aseme unawakosesha amani mwabu. Njurubi anasema hivi, njoo natuma habari hapa na Sara hakukamatika hata. Anakimbia hapa namfuata wapi?
Sheri. Ni bie shusha jua. Ungelijua gisi wenjo chanjo ya vile vyote haungelisema hata. Unasikia?
Ha? Mie? Mie kabisa, mie njo chanjo.
Ndiyo, wenjo chanjo. Na hivi niko na kuonesha sasa.
Ha!
Eh?
Mie njo sheri, mie njo sheri.
Unasahau?
Hapana.
Unajifanyisha?
Haiko mie njo chanjo.
Niko na kuonesha, nikuoneshe.
Sheri hapana. Sheri hapana, haiko mie. Haiko mie.
Wewe ulipanda mboga yangu. Uliwazaa nyewe wote na kusameheana. Na wewe leo ni siku yako. Unakufa.
Sheri hapana, hapana, haiko mie. Papi.
Kufa.
Sheri. Sheri hapana, pardon. Pardon, sheri. Sheri mie.
Kwa dada kuya. Nakufa nini?
Manake dadangu maneno umefika hapo kanipitilia sana.
Maneno kani? Kuya kwanza dada.
Usiniguse.
Kuya basi kwa kia kwa tuikale kwanza.
Usiniguse.
Kuya.
Usiniguse.
Ikala kwanza. Ah, unielezee kwanza dada.
Manake dadangu hapa hivi. Maneno mevu niko naye hapa na manake nanipichilia.
Nini tena?
Naona kime keke.
Kimekeke.
Kime keke.
Mama yangu.
Kime keke.
Sema. Aha.
Kakangu ayenje katokea kakangu mbele.
Ndio.
Kakangu ananituma anasema hivi nende kwa bibi yake, nende nikamsemee. Na mimi nenda kwa bibi yake, na namsemea mara moja ananitokelea.
Dada, sikia.
Manake
Dada, problemu yako usijali. Nasikia?
dada, umenigusa.
Nimekuguza, inakuwa tena nini?
Mama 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 mama. Pale dadangu manake uende tu bie.
Niende mzuri? Niende mzuri wapi?
Pale dada, enda tu bie.
Hapana, ile probleme niko na dawa nyeta baponesha familia mzima.
Enda bie. Dawa.
Ndiyo, niko na dawa kubaponesha.
Nyamaza. Ah.
Hapana.
Wewe ulijikuta wakusaidia.
Hapana.
Sasa gisi ulijikuta wakusaidia, wewe jamaa na nje yako.
Hapana.
Hodi, hodi, hodi.
Karibu.
Hodi, hodi.
Karibu, karibu. Karibu.
Ah.
Karibu.
Hapana, usiniguze. Twende tusonge kule. Tusonge. Usiniguze kwa.
Ah, karibu kwanza mdogo wangu, karibu kwanza.
Ah, ndio dada, ndio. Ai, ndio.
Mimi nafurahi sana.
Hey, hapana, usijongea, rudia kule. Mama, mama, mama. Pardon, pardon.
Jua nini mdogo?
Ikala kwanza pale juu nikuelezee.
Ah, ibiserie.
Ha. Ha. Mama. Aya, ikala kwanza kule.
Ah, mdogo wangu, ni nini kwanza? Kusema nikusalimie problem. Kusema nikuguse problem. Marapa kule kwa nyuma unatoka uliguza nini kwe? Pima nielezea kwanza.
Dada, Kuzungumuza itakuwa nguvu sana. Hapana dada. Mama. Sitaweza. Iko tu.
Jurubi, nielezee kwanza. Iko tu aya inakuwa mingi Jurubi. Ni nini? Pima nielezee hata kwanza kidogo tu nisikie.
Huku kwenu kwanza mafujo fujo, mtu hawezi kala stable. Ndio maana bo, chunga nikwambie. Dada Rite. Kukwambia ukweli, eh? Tulijitumaka kama ni kujituma. Njala nayo itatutesa njala. Tukaenda tukatembelea kwa rafiki yetu Kimekeke. Tukishatembelea kwake, bo, hatukufa mbaya, tunakuta anasema chakula yeye. Bibi yake anatupresente chakula. Ai ai. Ai. Ile chakula njo iko natutoka mo sasa. Mtu akiniguza unakufa. Ndio maana nimesema usiniguze.
Mdogo wangu Jurubi, akoso shanja vuta kubangi. Mtu tu kugusa tu mtu anakufa. Tena hali yako na akoso shanja vuta kubangi lakini Jurubi. Eske mtu unaweza guza tu hivi mtu tu mara moja anakufa? Ha? Aye.
Njoo ile dadangu. Njoo ile, sina ya kuongeza tena. Sina.
Ai, bangi, hii bangi. Bangi inasemeshaka sana. Mtu mara moja kugusa mwingine anakufa.
Leo nimekuwa mvuta bangi. Mvuta bangi. Sawa. Pima tu chochote changu. Chenye unayua keni cha Jurubi usipime kusichiguza. Na cha mdogo wangu Sara usipime dadangu. Wewe ndio unabakilia mkubwetu mwenye hauyapata hii laana. Jikaze. Usiniguze, usife nini? Sawa?
Toka pale we Jurubi, we achana kwanza na mabangi. Ile si ni bangi mdogo wangu. Ile ni bangi. Twende kala basi kunyumba.
Dada, kama unaenda kala hapo kunyumba, endako. Mimi yangu niko hapa. Kama nakufa hapa. Kufia hapa. Paske watu biko naniguza wanakufa tu hapa.
Mungu bangi. Mdogo wangu sasa ndavuta bangi. Mpaka sai tu mdogo wangu angali nje, huyu Jurubi huyu. Anakufa nini? Chunga niende muona kwanza. Jurubi. Jurubi. Jurubi.
Dada. Hey! Basi.
Nini tena mdogo wangu?
Basi. Umeniguza pale Dadangu.
Ah?
Ikala tu pale.
Bangi.
Dada. Pale na wewe umekufa. Acha nianjelia mupali yako.
Nimekufa.
Wende, so utafika mbinguni.
Nimekufa.
Unamsalimia mama malaika.
Ah? Mkubwa.
Mwambie niko huku. Yaani tu alisema kwanza nao unikuse, nilikuwa nakwambia usinikuse.
Nimekufa?
Ndio.
Ah.
Ndio.
Mdogo wangu hapana kusema hivi. Nimekufa.
Malaika wa Gabriel.
Ah? Nimekufa.
Ndio.
Nimekufa. Aone bangi.
Tena.
Siko bangi.
Ayo Mungu.
Ah, mtu anakufaka niko nasema kweli.
Dadangu.
Ah, nimekufa.
Wende bien, wende bien, wende bien.
Ah?
Wende bien.
Jurubi. Jurubi. Nimekufa. Ah, nakufa na niko mzima na niko nasema.
Ay. Bado utasalimia obo butabu, elebu wote waliniguza kako, lakini washakaenda. Na wewe na wewe
Vya niko nasema mtu anaweza kufa tu, niko tu hivi niko nasema, niko naona watu kisha mtu anaweza kufa tu, niko tu naongea.
ningelibakia hata kunyumba
Ah, jurubi hapana. Mimi nitakufa.
nifaa makosa ukia kuona.
Ha? Mimi nakufa.
Ndio vile.
Ah, mtu anakufaka niko nasema.
Ushakufa dada. Kweli ni usiku, lakini mtaniona tu.
Mama.
Nilikwambia washa manguni, washa matala. Mwangaza imekuwa. Nilikwambia dada, nilikwambia. Ikosa yote ni yangu, singelifika hapa.
Jurubi.
Ita baba mama siku yake tena babakie tu kule. Babakie kule. Utasalimia Mungu tabu. Ana nilikuwa nakwambia lakini haukusikia. Nilikwambia. Utasalimia na nani? Na Petro. Tulikulaka nyema jua nini? Kukulia kwa batu tunanifariji. Ndio vile. Nilikuwa nakwambia. Si nilikuwa nakwambia.
Kumekucha. Dada. Dada.
Abe, Jurubi, si niko huku.
Dada eh.
Abe.
Huku naitikia njoo wapi? Hey, huku. Dada.
Abe, Jurubi, si niko huku.
Huku naitikia njoo wapi? Dada.
Abe.
Dada.
Abe, Jurubi, niko huku.
Wapi? Dada Rite.
Abe.
Dada Rite.
Abe, Jurubi, niko huku.
Wapi?
Niko huku.
Sasa dada, kunaitikia wapi dada? Dada.
Abe. Jurubi, Jurubi, piga magoti, piga magoti, mbio. Jurubi, ulikula mboga yangu, ulikula mboga yangu. Leo sitakuhurumia. Unasikia ile sauti ya mbuzi ile iko nalalamikia kule? Leo niko nakugeuza mbuzi. Leo niko nakugeuza mbuzi. Jurubi, leo unapotea, unakuwa nyama. Jurubi, nimekuweza. Ulikuwa unanikimbia Jurubi. Nimekuweza leo, ndio mwisho wako.
Wewe Jurubi wewe, mimi nakupatia pale. Na kuchinja kesho. Unasikia?
Sasa malgré tabu mingia ndawezi kwa na kabeba hapa mimi sasa basi. Crise ko trop basi. Mimi na kwa beba kuzwa.
Ay, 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 ay.
Ni nini?
Matata.
Nini?
Hapana, usiniguze.
Unavuta? Bangi, unavuta?
Mimi sivutaki.
Ushakona leo, ushakona kunywa malofu.
Sivutaki. Hapana shangazi, sivutaki shangazi.
Nini?
Mie sikia.
Eleza.
Nataka kuleta.
Sogea kwanza.
Usiniguze ko. Unapenda ukufe?
Kifo ya nini? Nikufe nini?
Chunga, nikuelezee tu wenyewe imenileta hapa.
Eleza.
Shanga.
Eleza basi.
Shanga. Si dada.
Eleza.
Si dada ashakufa.
Amekufa?
Ay, ay, ay.
Anakufa na nini?
Sio vile sasa.
Sogea kwanza.
Mungu. Sipendi nikupoteze.
Anakunya nini? Unakunya malofu? Ama unaanza vuta?
Kifo kedana. Ya. Bo, mie huku nasema bangi, bangi au mazimu, mazimu, siko mazimu. Nakuelezea shangazi, siko mazimu. Dada amekufa paske aliniguzako. Sasa huu wakati nakwambia usiniguzeko, oh, nakuwa mazimu.
Mbona sikuelewa? Mtu kukuguza anakufa. Ama unavuta bangi, kukuguza tu mtu anakufa. Maana nikikuguza nitakufa.
Bien.
Dadako alikufa juu alikuguza.
Ndiyo.
Na mimi nikakuguza nikakufa.
Au ya niguza hautakufa kwani. Ukinigusa tu.
Ah.
Ha.
Mtoto anachangamikiwa, amekufa nini? Ukuguza tu.
Bien, bien. Ndio maana nimekuya hapa, mie nimekuya kwanza, sikuwa hata prévu nifike hapa. Unacheka sasa? Hey, bala oi. Hapana, il faut tutafute njo solution. Ukunaza ninavuta njo.
Mtoto wangu umeharibika, unaanza vuta bangi.
Mama, leo nimekuwa mvuta bangi.
Huyu amenipelekea habari ya bongo huyu.
Paske niseme ninakuya kwako. Uniambie kama nife nini. Paske ikuwe mdogo wangu Sara, mtu akimguza anakufa. Bo, ikuwe dadangu nilimguza anakufa. We sita, uko shangazi yangu, nakuya omba kwako kama nife nini. Nisha souffrir marafiki yangu yote, bamasha. Ha? Banani, wote bashakufa juu ya kuniguzako.
Kumbe bangi ni vitu mbaya sana, eh? Mtoto ameniharibikia bandugu.
Asi tena mimi ndakuharibikia kunini?
Mtu kukuguza anakufa.
Bien.
Dadako anakuguza anakufa. Mwingine anakuguza anakufa. Na tena nikakuguza mimi nakufa, eh?
Bien. Usicheke. Tafuta njo solution, nipe solution.
Unanifurahisha. Sasa unanifurahisha nifanye nini nicheke?
Selo wewe.
Umeshangaika kule, unatembea tembea, unafuta mabangi, unakunya marofu, kisha unakuya o shangazi sijue nini, nifanye nini?
Leo. Shangazi, kweli mie na kwa mvusiaka onja tabangi.
Umevuta au kwake vile.
Tulikulaka njo nyama kwa kimekeke njo probleme yenye kunanikuta.
Mungu wangu.
Ha. Na sitaki shangazi. We njo nezi waza mfamie yangu yote. We njo umebakilia mshangazi.
Mtoto ameniribikia.
We peke. Sina kuletea habari saa zingine nimevoyager.
Habari ya bangi, habari ya tumbaku.
Haiko tu Mungu wangu.
Huyu amevuta shisha huyu.
Leo nimekuwa mvuta shisha. Juu yako chinani chimekeke. Niko naelezea kila mtu ushavuta bangi. Kama mtu atakuguza.
Kukuguza. Umekuwa kura, mtu akikuguza pale pale na anakufa. Sasa weye,
Mungu, oho.
mbona nimekuguza sikufi?
Oho. Bo, shangazi, mama Bo, nifate tu kujongelee.
Nakuguza si niko mzima. Guza ya pili tena nakuguza hii. Mbona sikufi? Mbona sikufe nakuguza? Sikufi.
Paske nye bakongomani muko na probleme, mtu anabambiaka ichi na ichi ni mubaya mpaka seki hamusikiaki utajone pale na wewe sasa uende sutakufa umsalimie dadangu. Oh, unacheka. Umsalimie Masha, Masha aliniachaka pale alinikuzaka vipi?
But bangi
Basalimie, niguze tu bien uju mie nisha
nimekuguza sasa, mbona sikufi? Sikufe.
Bakongomani.
Sikufe hata mtoto wangu.
Sa nilikuya kwako utafute solution.
Unakufa nini?
Sasa wewe kunaona tu bavandiri unanigusa. Okay.
Solution gani sasa nitafuta?
Nishaka nilikukataza turu ya kwanza. Sikukataza.
Acha bangi yako.
Sawa.
Kama ukishavuta, ulioniambia shangazi nimesikia njala, unakia na habari ya bongo bongo, mamekuguza, sijue nini, nifanye nini? Nimekuguza kwanza. Mbona sikufi?
Mungu.
Nakuguza.
Pokea shangazi umweke pahali pema.
Mtoto amechanganika mtoto huyu. Umevuta bangi aina gani wewe?
Njoo vile.
Jurubi. Kama umesikia njala, unakia shangazi nikupatie chakula.
Haiko vya njala shangazi. Mimi nakuletea habari. Mtu bo seke pale utasalimia
Habari kani unanipelekea habari za bongo? Sasa nimsalimie nani?
Mamasha wenye bashakufa wadadangu sio waliniguza kako nao. Mungu.
Mtoto wangu ameribika.
Shangazi tena.
Walikuambia shangazi, lakini hawakusikia. Leo ni siku yako.
Nichunge mere. Nichunge pale mere.
Hapana.
Nichunge.
Hapana. Ah, Mungu. Balikuwa ananiambia banduku. Nisema mtoto wangu anavuta bangi. Kumbe maneno ya haki. Mungu nisaidie.
Oti.
Karibu. Habari ya masiku. Muko bien?
Ya kwako tu.
Niko salama kwanza. Magumu kidogo kidogo tu. Nitakuelezea tu, ikala kwanza.
Magumu kidogo kidogo nyetele ya mtelekani.
Shida tu kidogo nitakuelezea. Napata shida hapa. Sijui nani atanisaidia. Hapa sina amani. Nakosa na amani, nashindwa na kulala usingizi. Nashindwa na kula chakula. Hapo unaniona hapa niko tu basi.
Niko kama ni siku. Nakosa kama nitaeleza nini. Kama utanisaidia sijue nitapasha kuelezea.
Sawa. Hakuna shida, kama kukusaidia nitakusaidia tu.
Kweli? Utanisaidia? Basi kama utanisaidia, niko na shida hapa. Lakini siogope. Unajua garsu wangu Jurubi alifikaka hapa akaniambia mtu akimugusa na anakufa. Nikaona kama utani na nikamugusa. Kisha kumuguza, wakati nikamuguza na mara moya mabadiliko naingia kati ya nyumba yangu na mwili yangu. Manake unaona leo deju hapa nje tunakuwa mzuri. Kila wakati tunakuwa na tunuko naona hekima keke. Na Jurubi anakuwa kama mtu mwenye anapoteza ufahamu. Hapo unaniona mimi nakosa kama nitakimbilia nani? Nakosa kama nifanye nini? Niko kati ya mafikiri moya ngufu sana. Jurubi ataishi namna gani na mimi nitaishi namna gani? Sijui kama ndaweza kunisaidia kule shida. Tuko pamoja na wewe.
Sawa. Takusaidia. Usiogope hata kidogo. Mimi nitakusaidia. Niko kuna pastere moya. Ule pastere tutaenda kule, tunanunua mai, tunampunisa Jurubi na atasikia bien. Usiogope, usikuwe na shida.
Basi kama iko hivi, sawa tu.
Sawa, tutapasha enda sasa.
Tayari, mimi niko tayari, tutapasha enda. Hata sasa tuende.
Sawa basi, tunaenda.
Usiniguse.
Ah, mie ile vitu haitanifaa kitu.
Kweli?
Ah,
pale utapata mikoshi.
Hapana, kwangu haitawezekana.
Kweli?
Haitanikamata hiyo.
Unapinga? Basi kama itakufaa kitu, uniguse basi.
Sawa, kia tuende, nitakugusa, kia tuende.
Basi.
Twende.
Jurubi.
Shanga.
Jurubi. Unasikia? Ikala mzuri.
Shanga.
Ikala mzuri. Unasikia?
Ah, hapana.
Unaona? Mama, mama, mtoto anachanganyikiwa.
Mama.
Unaona? Mtoto anachanganyikiwa.
Ndiyo kuchanganyikiwa.
Naona kabisa, nishaona baba.
Chunga pale unakunya dawa.
Dawa.
Mungu, Mungu, Mungu.
Kama tu ni dawa.
Kunya kwanza dawa.
Ndiyo.
Kunya dawa. Kunya tena kidogo. Kunya tena kidogo. Kunya.
Yene hivi.
Akunye.
Acha tena kwanza yene pale.
Atakufa huyu hatapona huyu. Unaona dawa?
Unaona? Dawa inaanza action. Atasikia bien.
Ha?
Unaona?
Tumika.
Nikwambia mimi sema ule kwa mtu wa kweli. Si dawa inaanza kufanya kazi.
Hii mai utaiweka kabisa. Unanitosha mbali. Unanitosha mbali.
Ni nani? Nini pumuzi mingi hivi?
Pastor haiko.
Ah, niambie kwa pumuzi mingi ya nini hivi?
Namtafuta pastor iko wapi?
Iko huku hivi. Sawa.
Nipitise niende kwa pastor.
Sawa.
Unisamehe. Unisamehe.
Mama iko nini?
Unisamehe.
Mama, pole.
Unisamehe mtumishi.
Pole mama.
Unisamehe.
Pole kwanza. Pole mama, pole.
Unisamehe.
Uko tena ni mama? Ikala kwanza.
Nadanganyika.
Simama, ndiyo, simama kwanza.
Unisamehe.
Ikala mama yangu, simama. Ikala. Karibu kwanza. Ah, mama Chantal, haleluya. Iko nini mama yangu?
Amen papa.
Nini? Shukisha kwa roho yako, shukisha kwanza roho mama. Shukisha kwanza roho. Yesu anatosha. Yesu anatosha na yote, mama. Acha kwanza kama ulikia na boka, acha kwanza boka eh.
Ndiyo. Merci.
Hiyo kama unafika Mungu ni jibu yako.
Merci. Papa nadanganyika. Unisamehe mtumishi wangu. Unisamehe. Ile mai iko kule.
Nini tena? Nini?
Ile wakati nilifika kwa barabara pale nikuta pale Mungu na simama na yule mbaba. Nilinunua mai pale nikamkunyisha mtoto wangu. Anageuka nyoka.
Mama, tunifundishe namna gani?
Unisamehe. Unisamehe.
Tunifundisha Nisha kuonesha Yesu ni nani?
Unisamehe. Unisamehe.
Ninakuonesha watu pia ni banani.
Unisamehe.
Ninakuonesha tofauti ya kila kitu Biblia.
Papa unisamehe. Mimi napotea njia.
Unaanguka kwa nini?
Napotea njia.
Unafanya impudicité spirituelle.
Napotea njia. Mimi napotea njia.
Unaacha Bwana wako Yesu Kristo, unaenda penda shetani.
Napotea njia. Unisamehe. Unisamehe.
Mbona unajaribisha, mbona unajiua?
Unisamehe papa, unisamehe.
Iko kwa nini unatafuta malaana?
Papa unisamehe. Unisamehe.
Ingalikuwa hata mtu wa nchi, wewe mtoto wa nyumba mama anakufunza kila siku mama.
Basi papa, Mungu wako anisamehe. Napotea njia.
Mama, Mungu atakusamehe na dhambi ya modele mama, kwenda kuabudu sanamu, kufia kwa kununua mai.
Mungu wako anisamehe. Anisamehe. Sitarudilia tena papa, usaidia mtoto wangu.
Ay ay ay, Mungu wangu, Mungu wangu.
Mtoto wangu atapona kweli, atakufa papa, unisaidie mtoto wangu.
Sasa yeye wapi ule mtoto wako wapi? Yuko wapi?
Iko kunyumba papa. Nilimkunyisha mai, anageuka nyoka papa.
Eske huko na mtu unapasha tutele mtoto wako hapo?
Ndio, hii mtu iko.
Au unapasha kuwa na kuraja wapi kwenda kumtoa mulete?
Nitamuita, atakuja.
Mama, Yesu anatosha.
Ndio, merci.
Na mwenyewe kutambua makosa yake, Mungu anamsamehe.
Amen. Amen.
Usiogope, Yesu wetu alisema shetani.
Merci. Amen.
Shetani asamehe yake, lakini Mungu wetu ni Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu wa roho mrefu, Mungu mwenye kuvumilia na kusamehe.
Amen. Mungu akanisamehe.
Hata ulipotea kabisa tena kwa mtoto wake.
Amen. Asante baba.
Sasa mama, simama kwanza, simama basi mama yangu. Ikala, ikala. Ikala. Sasa nakupatia wakati kwenda twala mtoto umulete. Mungu atamsaidia. Hawezi kufa kitu.
Sawa baba.
Amen.
Amen.
Usiogope Donc usife moyo, Mungu anakupenda na ndio maana alikutuma ukie kusikia yeye alikuwa anamkaribia yule profeta wa bongo.
Ndio. Amen.
Maana yake njia yako wokovu ilikuwa wazi. Kwenda toa mtoto yako.
Asante.
Kwenda usiogope mama, usiogope. Kwenda mama kwenda mulete. Kwenda mulete pole mama yangu. Njoo dunia ile, dunia kama haujapata shida, hautajua Mungu.
Asante.
Ile tu ni tamaa ya dunia.
Alo, unanipeleka kwanza wapi? Mimi uko unanipeleka.
Hapana, ona mtoto hapa.
Unanipeleka wapi?
Karibu.
Ndio.
Karibu. Umwachilie sana, umwachilie mama, umwachilie, umwachilie. Mwachilie. Kiana. Kiana, sogea. Kuya. Kuya kwa jina la Yesu. Kuya. Simama. Habari yako? Ikala, ikala rafiki. Ikala chini. Kiana, ikala chini. Ikala. Kiana, jina yako nani?
Kimekeke.
Shangaa, njoo jina ya mtoto wako.
Hapana mtumishi, ila iko jina yake.
Shangaa, sinakwambia huyu haiko tena.
Mniache nirudie.
Uko unasikia haiko tena huyu mtoto.
Mtumishi.
Maana yake ulisharibisha mtoto.
Acha nirudie.
Ataishi?
Okay, kwa jina la Yesu Kiana. Jina lako nani?
Kimekeke.
Chimekeke.
Hapana.
Chimekeke njoo wewe.
Mniache niende.
Inasema kwa jina la Yesu.
Niache. Niache.
Inasema kwa jina la Yesu.
Niache.
Ninakunyamazisha. Kwa jina la Yesu nyamaza. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti nyamaza. Kimekeke, unatoka wapi? Nasema nyamaza kwa jina la Yesu. Jibu unatoka wapi?
Mambasa.
Mombasa. Unakaa nini hapa? Unajua hapa? Hapa huko Yesu. Na hapa ndio makao ya Yesu. Na kuruhusu wewe kimekeke shetani pepo kwa jina la Yesu toka, acha mwili. Nasema acha mwili wa shetani.
Ni nini? Niache.
Toka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Toka. Na kuruhusu toka katika mwili. Kimekeke toka kwa jina la Yesu katika mwili. Acha mwili tumikie Mungu. Na kukemea kwa jina la Yesu. Ninapewa mamlaka juu ya kukanyaga wewe nyoka wa zamani. Kwa jina la Yesu toka wewe kimekeke. Toka wewe pepo shetani. Na kuruhusu kutoka nje, acha mwili. Toka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, rudisha akili ya kijana. Umutu wake rudie kwa jina la Yesu. Jina kwa nani? Jina yako nani kijana?
Jurubi.
Jurubi. Jina yake Jurubi.
Ndio jina yake Jurubi.
Jurubi?
Ndio.
Simama. Kama Jurubi simama. Simama kwa jina la Yesu. Jurubi?
Presa.
Unaniona?
Ndio pastor.
Unaniona?
Ndio.
Unanifahamia?
Ndio.
Unanifahamia?
Ndio baba.
Mpe mkono. Jurubi. Jurubi.
Pastor.
Yuko wewe.
Ndio pastor.
Asante, pole basi. Jurubi. Amini Yesu wewe Jurubi.
Ninafika pale.
Amini Yesu Jurubi. Unatoka mbali. Kaa, pata nafasi, shangaa, karibu. Karibu shangaa, kaa chini.
Shanga.
Usimwogope tena, Jurubi haiko tena vile alikuwa. Yesu alishamuonesha. Asante kabisa shangaa.
Merci, asante.
Cheka basi, shida isha. Jurubi.
Presa baba.
Habari yako?
Mzuri.
Unajisikia sasa namna gani?
Papa pastor, hapa mwili ni kama iko kilo sana.
Pole, pole, pole. Mwili nachoka, mwili nakuuma sana.
Sana papa pastor.
Ndio. Pale ulikuwa na vita, ulikuwa na mtu mwingine ndani yako. Sasa wakati ile pepo natokaka, ndio unajisikia sasa mchoko, unasikia maumivu popote. Ndio, na Mungu alishakusaidia, ule pepo alishakuacha, unawakia huru. Pia wakati nikuombee sasa, pate nguvu mpya. Sawa. Baba, nasema asante kwa kunisikia sana mtumishi wako. Asante kwa kuokoa nafsi ambaye zilifungwa na pepo na shetani. Asante Bwana, mpatie tena mwili mpya, nguvu mpya, mjaze tena na tumaini. Bwana, mpe imani ya kujua Mungu kweli. Asante kumjaza na maisha marefu tena zaidi. Asante kwa kumfanyia makuu maajabu, kumfunulia za mbinguni. Asante Bwana, asante kwa kunisikia. Nimeomba hivi kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Shaka maisha.
Asante.
Usiogope tena.
Merci sana pastor.
Maisha sema na Mungu ashikiwe, hapana Mungu.
Asante mtumishi wa Mungu, nashukuru Mungu sana kwa vita hii kunipigania. Basi sijue nitasema nini. Asante kwa Mungu yako, sikuwa najua kama ule mtoto atasikia mzuri. Nakushukuru sana tena, pia nashukuru Mungu wako. Muendelee kutombea tu. Ile hali ambayo nilipitikana ndani, Mungu anisaidie nisirudilie tena. Nisirudilie tena kabisa. Mungu wako ananiponya.
Yes. Asante.
Ile inakuwa onyo nguvu sana katika maisha. Nakushukuru sana kuona hali ya mkia nao.
Ubarikiwe sana. Mungu akubariki sana.
Ndiyo.
Mungu akubariki kabisa. Jurubi. Sasa unaweza kumbuka kwenye uliendaka kutanika na huyu pepo. Eske ilikuwa kunjia gani? Basi tunapita kukiri tame tumekuelewa juu. Biblia inasema pepo ikitoka kwa mtu anaenda kuhangaika kutafuta tena panafasi ya kukaa. Akikosa kule atarudia kwa makao yake ya zamani, akikuta wazi atakuya na wenzake saba tena ya nguvu kuliko yeye. Sasa uniambie na ukwe wazi, uliendaka lokotea zile pepo wapi? Chanjo yake ni nini?
Papa. Bien kabisa.
Ulikuwa deja msakula vyetu.
Mama huyu bibi yako.
Usimwachaki.
Tusimwachake. Parce qu'il est ponctuel.
Eko mere kabisa.
Tulikoma se. Kisha utamu. Maisha inaomba kukuwa na tembeleano.
Ile ni kweli. Unaona kisi tume.
Parce que kutembeleana ni kuonesha amour, upendo.
Amuru.
Upendo kufamie za marafiki.
Unajua Jurubi, Biblia inasema yote inatakaswa kwa yule aliye mtakatifu. Kama unajitakasa, kila kitu utaguza mkononi mwako inatakaswa. Unaona kwenye chanjo inatokea kwenda kubebana mapepo. Mulifia kwa nyumba ya mtu, bananupa chakula. Munakula hata bila kusema Mungu asante.
Kweli kabisa mtumishi. Tulikulaka hatuombe.
Na ile ndio chanjo. Maana unakula na buloa tena nyumba ya mtu, haujui hali ya mtu. Unajua kila mmoja anakupokea, haujui hali yake. Kama anakupokea kwa furaha, wala anakupokea kwa nini? Kunyongo na ndani ya roho yake. Ndio inaomba kuwa prudent sana. Unapasha fia chakula bure unakufa juu ya chakula tu bure. Wako ukulaje papa? Ndio Ma Chantal. Depuis ka ulisikiaka uokovu ya mtu unapata toka kumai. Mbona ulidanganyika? Huko siri mai Mungu anaumba, chu mtu atawale yule yake. Inapasha tosa wokovu ndani pasipo Mungu. Nishaka kupresente jina ya Yesu ndiye jina ambayo inaokoa, inaponya. Yote ni kukosa imani. Juu mtu akikosa imani hata kujiombea. Kama mtu anakupeleka kwa hali modele ile, mbona unakimbilia maana yake hauna imani ya kusema wapi ukisema kwa kinywa chako kwa jina la Yesu Ile pepo itatoka na nyumba inakufunza kule njia. Basi mara ya mwisho vraiment nataka ukamate jina Yesu inye mimi naombeaka, inye mimi natajaka wewe vile kwa mkinywa yako katika neno la Mungu, ila ugue uguisa imani yako hivi wewe peke yako kusipatie jina Yesu. Amen. Eh?
Asante, asante, amen.
Mungu akusaidie sana.
Asante.
Mwende, Mungu anaokoa, ila msirudilie mara nyingine. Biblia inasema usirudilie mara nyingine.
Ndio hivyo.
Ukirudilia kinye kitakuya kitakuwa kigumu kuliko yeye. Na saa nyingine itakuwa kifo yake au yako.
Amen.
Ndio shetani anaenda yuko anazunguka, yuko anavizia.
Amen.
Kama akakosa fazi kule atanurudilia mara nyingine. Na akakosa huyu atakamata huyu. Alo leo nampeleka na Yesu. Yesu anuchunge kinywa yako, jina Yesu itoke ndani. Anasema mwenye atakiri jina langu kwa kinywa yako ataokoka.
Amen.
Ikemo, Ezemo, Ezemo, you are the God of power. Ikemo, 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 Ezemo, Ezemo, you are the God of power. Ikemo, Ikemo, you do unimaginable things. You are indescribable God. You are the God of power. Ikemo, Ikemo. You declare the end from the beginning
Mwani tuna register.
Kuya.
and from the ancient times, the things that are not yet done. You are the God of power.
Naweza kupandisha huyu. Acha panda hata nje.
Ikemo, Ikemo.
Mwani saidiana, mwani saidiana.
You raise the dead by your power. You heal by your power. You deliver by your power. Ikemo, Ikemo. You formed a baby without a womb.
Pale.
Pale.
You divided the Red Sea by the breath of your nostril.
Chunga, mna njia sasa.
You are the God of power.
Chunga. Sawa.
Sawa.
Ikemo.
Niende pale.
You never, never know defeat.
Sawa, action.